Ya muda wetu unasonga, na leo tunakuwa na somo linalosema kwa nini wavulana wanakukataa? Kwa nini? Iwola balonjolo bita baja matima onaki amo bita balonja tu bielelwa bosita alafu baadaye baja makongwa iboli. Kwa nini wanaume wanaotaka kukuoa wanakuja wanakuchumbia alafu baadaye wanateleza wanakwenda mazima? Ulina matatizo kube amo twasome some inyume. Haleluya. Hamo kusakana sakana ubonwa maana ulukoko kutaitia katusafi nutukuta nutobuta tu na maguru abuta tu nukuseka sita tu ala balonja lulu bakujaga. Kwa nini bakutegolo kwanja uzononja biyelelwa sita oyela oyanda kuja uja mazima mpaka lelo uta wakabele yange ukulonja uja mazima mpaka lelo utilango katatu yu bebe nkoi igulu nenga chakamoke nukabucha mnu numwe yoni tunyadu nuwaya kajaka chelelwena nuni ha nulubobule nwabiyebule mpaka nasunya kageno. Haleluya. Alo bebe, kwa nini wavulana wanakukataa na wakati umri wa kuolewa umefika? Umri wa kuolewa umefika, ibulo tu tola kwa leo ndio somo la leo. Kwa nini? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema. Somo hili litujaze nguvu na kutupatia matumaini, maana tunategemea we mwenyewe utuletee wachumba ambao watatuoa. Tunakini pamoja na hayo Baba, kuna maelekezo ya kuzingatia ili tupate wenzi bora tutakaosaidiana nao kwenye maisha, katika ugonjwa, katika ajali, katika kukoswa, katika raha, katika kutoka kwenda mbali kutafuta, watakuwa pamoja nasi bila kutudharau wala kutupuuza. Tunaomba utufunulie maandiko yatuelekeze namna ya kuishi na namna ya kupata wachumba. Hata kama Mungu wa mbinguni tumetupiwa madawa ya kutoolewa, tunaomba damu yako mwaga msalabani ikachuruzike na kututakasa, tupatie mvuto ili tukaweze kuonwa na hatimaye tufunge ndoa, watu wale na nyama na wali pembeni wakutukuze kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Haleluya. Safi sana. Umenitia moyo. Kwa nini wavulana wanakukataa? Ibula batozi bakukule makalo kule bakitaka lembuo. Kwa nini? Jambo la kwanza kabisa linalokufanya wewe mwanamke unakataliwa ama unashindwa kuolewa ni kwa sababu umepuuzia masuala ya Mungu. Umepuuzia masuala ya nani? Ya Mungu. Yaani Mungu umemweka mbali sana. Hutaki ushauri kwa Mungu. Ndio maana wavulana wanakuja hawaoni Mungu. Jambo la kwanza lazima uzingatie kwamba lazima umtegemee nani? Mungu, kwa mujibu wa Isaya 9 fungu la 6. Soma sasa msomaji pale. Hey, lazima uwe na Mungu kwanza hao watozi boha. Ndio maana niliwaambia kwanza sasa wavulana, nyinyi wasichana, ni heri uchelewe kuolewa kuliko kuolewa na mwanaume ambaye sio nini sahihi. Ni heri kabisa, maana hata mbinguni utaenda, ili mradi upate mtu nini sahihi. Lazima upate, usitishwe tu eti geke utaka na gagari tu abange bakalandaga. Usitishwe na mno otwalaga kakaunda suti Abangi bagita gaki bakalandaga tu. Uwilo yosigilemi ushosha kwano alombe yumwanga ibika matuli olandeka gasuti uja kubakombangu aojo akaja kulungeja sasa akusika bulunjao gashagenekele suti kakumfuatiliaga awakulemela kesikolo namna akwe esikolo akasi aho bakulomelaga ali halemi mwana kunsanga kumwila mbele ya baba bokwa bebe esuti ane nkoye kupauka jaga mkayombele hampeho alololanda alole witeki ololanda. Sasa usitishwe olobangu utije kwa yamongwa utije kumwana otulaga kakalangwa hangu otulaga keke oma namo ntendaji tuhu olonge bakasiminzaga na minze usanga otulaga twinzangu mukopo amo tominze to amo twinze tombula otula kumwangu na uja kung'waga kiki kiti kiki witaga okulaga alio kasi otulaga mwa muntu na uyela na kwa gachupa lembu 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 anagaki gachupa wogwagi kamo kulaka kasintu akukoba ka tekniki ya kusanyiwa na banani na baniki alolo akapanda nyanyaho jaluhenu inyumeyo tuhoka iwa kwere ya kwetaki iyakulipa aliobo chuwaji lolo. Ndio maana wakachanganyaka sana bale Dodoma. E Dodoma kila mnu huyo ale Dodoma afisa usalama. Nulola yani Dodoma inachanganyika vijana. Yani uluba wila ki oloja na we Dodoma kila mwana kila mwanike mwana chuo ayo ntu. Abayanga na wewe ni nani? Afisa usalama. Kisoto alaga kakaunda suti. Kwa hiyo angalia, mche Mungu, soma. Soma hilo fungu.
Isaya ngapi?
Isaya 9 fungu la 6. Kwa ili upate wewe, kwa nini mvulana anakukataa? Kwa nini wanaume wanakukataa? Ni kwa sababu wewe binti umepunguza mambo ya Mungu, umejiachia tu. Ndio maana wanaume wanakuja, wanakuangalia, baadaye wanaenda. Maana Mungu hawezi kukubali kuoa kitu ambacho kitakuletea nini? Matatizo. Lazima Mungu aingilie kati. Twende msomaji.
Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto wa kiume,
tumepewa mtoto wa kiume,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani kwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Kumbe jambo la kwanza binti, ili upate mwanaume lazima utafute ushauri kutoka kwa nani?
Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Kwa Mungu,
Kutoka kwa nani? Na ndio maana wanaotafuta mali, tafuteni kwanza ushauri kutoka kwa nani?
kwa Mungu,
Mwambie Mungu, naomba ushauri, nataka kwenda kwenye migodi, naleta anaje kwa migodi, ninage ushauri na bitenzi lake. Mungu atakwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo hata kwenye swala la kutafuta mchumba ama swala la kupata mwanaume lazima utafute ushauri kwa nani?
kwa Mungu.
Na ndio maana mimi kipindi nachumbia, kuna binti, nilikuwa na mabinti wa kwanza, niliomba sana, nilimwambia Mungu, kama sio yeye nionyeshe, nionyeshe. Na kweli Mungu akanionyesha, nikaja nikamfumania kwenye guest, nikampiga chini, akalialia, we nisamee, nisamee. Nikamwambia mimi sisamei mtu, sisamei mtu, yaani kuone kwenye guest after nikusamee. Nikamwacha. Maana nilijua nikimuoa ile tabia ya kuendelea kwenda kwenye magesti itaendelea hata kama nimefanya nini, nimemuoa. Kwa hiyo nikamwacha. Wa pili tena na yeye nikamchumbia hapo, na yeye baada ya muda fulani fulani fulani, maombi, mimi napenda sana maombi. Yaani hata huyu niliye naye sasa hivi ambaye naelekea naye namuombea sana, kama sio yeye harusi ishindikane. Maana utumishi, mwana kwa mchungaji unatakiwa upate mwanamke ambaye atakutia nini? Moyo. Umechelewa kwenye mahubiri, hawezi kukwambia helulu. Mahubiri wiki tatu ikaitulia ekuliaga Biblia. Unapata mwanamke wa hivyo, utaweza? Kwa hiyo niliomba, nikamwambia Mungu wa pili na yeye nikaomba, bahati nzuri na yeye Mungu akanionyesha. Kumbe alikuwa ni mwimbaji wa kwaya, nikampenda.
Baadaye nikamwambia Mungu, hivi kweli huyu ndiye ama Mungu nionyeshe? Na kweli Mungu mwema, siku moja nimelala usiku, akanionyesha ndoto, yuko na mwalimu wa kwaya, mwalimu wa kanisa la kwaya. Baadaye ile ndoto ikaonekana live, nikamfumania siku ya makambi, anakaa mwalimu kanani wako kule pembeni. Nilipowakuta nikauliza nani na hivi, mwalimu ananiambia kwamba nilikuwa namfundisha chorus. Maana chorus inafundishiwa nyuma huko. Inafundishiwa nyuma huko. Nikamwacha. Baadaye ndo nikaangukia Ushirombo sasa kule. Nilienda kwenye juma la maombi ya siku 10, nikawa naomba na hubiri huku naangalia. Naangalia nikitoa wito nalola. Noso numpuja. Nuja nukielelwe sikolo. Safi kanuirwa milioni 6 no bebe na malala kagegeko. Milioni 6 yenza kukola bajaji. Ayo mnoke. Yani milioni 6 nkoi. Kimake milioni 6 1, 2, 3. Misimbazi enga jumla 60 nange. Misimbazi 60.
60.
Nongela na mala pungushaga uyo mnu.
Kameli beregende.
Ha?
Kameli beregende.
Kameli bere no pungushaga na mala uyo mnu. Uno wena singa no tena la kibere be de no to kwa nkoi. Unitokela geto baba. Unole wa iyo nando nkoi na magalo na gongeje. Tumala ya umwejo gatatu awe gwejo na ne tarehe 3 enyume temusutike bebe. Tuni shida twenyumeyo. Ulunuma le tarehe 3 ubutikuwo na timike simu toko poketo na mwenyumeyo geongela bebe. Utimia twe simu na bana mikoti kutula kulegeti nyumeyo. Tutwa maelewa kwa sababu Mungu amenipa. Haleluya. Mungu amefanya nini? Kwa hiyo binti, usipuuzie swala la maombi. Umepuuzia swala la maombi, ndio maana wanaume wanakuja wanaenda nini? Jumla. Jambo la pili ambalo umepuuzia, anasema umepuuzia usafi. Balobani kebo iloko tolwa kwa sababu yake bahali usangamo mwanike ana mabota. Ana mabota. Usangamo atusukuta kunomo. Usangamo amasise makaya nchafu, yani ntuhu okuikalala lele mbu. Ulukamisha kwa chile masi polo. Ulukinga kwangu msenta tono wa yokolo chotokolo achile na makulu afurekile ukotolwa. Hawezi. Maana umepuuzia swala la nini? Ya usafi. Ili uolewe mapema, vijana waje wakuchumbie, zingatia swala la nini? La usafi. Hakuna mwanamume anayependa li mwanamke lichafu. Nunene nganola tu mwa oniko nono nwanja kunola tu. Nufuatilia kine huyo akatekia kekayo lomisha itibo ubo no safi. Akasula ke mienda. Huyo boja basi akasutie mienda. Neshani akasula ka safi. Aloko tuka siza safi. No aya safi. Yango abanike baleme batume no gotuka siza. N'abanike abago batola nkoi n'abalambi ba mitingo. Baada kula kajagete kaedo kajochumbia na nchunga jomu. Mwaniko mwana agotukaga nane nansula ga idirisha lya agotugege. Baada kwitimba tiki kumunwangu atulo mkono ige gabonjo munu ulokoene yago mukube. Umwe yago chala kere nkono awosala kere ntingwege. Ntingo pina luchalwa muno mwa. Ushosha muno nongwero nchungaji ekaye yentu y'abalambi ba mitingo. Tulekage gete twingaga. Twingage kaye tukutalilishiwa kaya abalambi ba mitingo. Tukakata. Kwa hiyo zingatia swala la nini binti? La usafi. Abatozi baliho. Zingatia usafi. Ojaga noloko kasoko okakasi emirundi yenu. Iyojege emirundi. Yukuja nayo ya michafu. Utuje kusanga na mwalimu. Obona isakula kutuwili usakula siza ubila notokuta uje hei ukusoko. Lazima abatozi bite, maana wewe umefanya jambo la nini? La usafi. Kwa hiyo binti, usipuuzie swala la nini? La usafi. Hilo ni la msingi kabisa. Ili upate kuolewa lazima uzingatie swala la nini? La usafi. Uwe msafi wa, usiwe mchafu wa nguo. Balobanike bana mienda yani batabadilishaka.
Ulusi kuntwalea mpaka hangi mpaka limba longapi pakili koti lya kwita manana pakimba tukunu yani ahulu kunu ligiki yani ulukunu ya chanwe mpati ya chanwe lekolele na majasho alafu ya zingatia swala la nini la usafi, alafu swala la kuwa miguu iwe misafi. Elekaga machache babanike banamaga sana. Sasa ulunola usangana magauma noyo ngantolo uyu azokujuma lineti maana ineti zikachana giki amaga zikachanaga. Sasa zingatia tulotukilisa lini tulotuki banu bangwasema tukilisa tukakwijua kwa 800 ukulala tulaba ulote ukulala uyibile ikrisa lini omtukumwo uyibila maana ikrisa ni ekatima kama kakika akanda miwafu kuno twalaga kaki kalaba ikakunanaga sana leko ikala makaka kake pyo mutu na makaka kafu kulomba ka utolwe nani akutola makenyumio nani untonze maka lazima utunze mwili. Haleluya, lazima utunze nini? Ndio maana Rutu 3 fungu la 3, Rutu 3 fungu la 3 wanasemaje? Lazima uzingatie swala la usafi. Unaweza ukawa tunakuombea Mungu wasaidie waolewe, kumbe wewe ni mchafu. Kwa mfano unune niki kinakutuluku tolu mwani kung'ani ng'ani tu manu nende na maana natokilwe busafi. Lazima napandike nsafi mchana okuyuni nyosha jeshi imyenda otola kihali lulu omne imyenda kunyosha osangwa yapishiwa kukuno ichomila lyonkote okola kanulo milioni emo. Saa ngapi? Soma Rutu 3 fungu la 3.
Anasema we basi wewe oga,
Anasema basi bebe mwanike okaka, alafu ubile makuta, alafu utwale sita, kisha
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga.
Safi sana okaka. Kwanza kawaida binti unatakiwa uoge mara tatu. Asubuhi unapoamka oga, ya mchana unapokale saa saba pale chakukoge ulogela rangi ogaga. Maana ninyi miili yenu ina kazi kubwa kuliko miili ya wanani, ya wavulana. Mimi nadhani nisioga hata miezi na maisha yakaendelea kusonga wapi mbele. Ila mwanamke au binti lazima uoge mara ngapi? Mara tatu lazima uoge, alafu ubila toke tukuta leko kubila makuta kulia obyaki chapati lazima upake tuloto losheni tokitana kwa donolinda ubila no uyu kiyo kakale miyo kuyo nanange malole safi nulukuboneka na mnoma noyo mwanike nshikano ale apio mudole nchafu ere goti nado ere puzo yani yeah. Tune mani nyumio. Sasa angalia, utapishana na gari la nini? Utapishana na gari la nini? Wewe bonabyo bagotola kwake bagoli akarusi abiyo. Wewe nango na hoja wakabunto lao. Icho kutola kasho bebe amaka. Ya enyumejere mlabene. Ana tuna mahubiri makasile lulu. Mshoke ango kubopa. Ukubopa yuku. Anasema kwamba zingatia hilo swala. Jambo la pili, kwa nini wanaume wanakukataa? Kwa sababu unalinga, unalinga. Balobanike wanalinga sana. Yaani analinga, anapochumbiwa anakataa. Mchumba amekuja unaanza, una funguo ngapi? Wewe una kazi gani? Sababu kwa ni muhimu. Ila leo pongosha kama malingo. Balobanike bapisanija negari amsha kwa sababu analinga. Ule utanwa nunyanda onola. Yaani oyo mtolemsha kugulyo nchala alafu okuzingatia muli msaba kumwana form 6 na uyu nola tu onchala uluto kwenele chetu mwana form 6 una cheti cha mgane alafu no kwenaga malingo abachumba bakutaka obalola, mimi nataka mweupe, mimi nataka mweusi, nataka mwenye mwanya, nataka mwenye kiuno, nataka mwenye nini.
Uko kikuluha ukutolwe abola mpile bebelo lako ana akilike, ana akilike, ana akilike, alafu ana akili ya buchobi. Obaga kwa mfano yalolaga nuluna baloba yanda ukujinjaga mandeke abo abakutola lulwa abene aba bakubafata bamtole, maana nachielewa ali abaniki bakunu batogirwa ngutolwa nutomite pesho ambacho hatuna hata makao maalum, hatuna mwelekeo, kana kudanganya tu kwamba ni kalimu, kumba hakana ualimu wowote, kana kudanganya ni kaafisa kliniki, kumba hakana uafisa wowote. Ndio unakuja unaingia ndani unateseka na umeshajifunga. Tafuteni vijana wanaojielewa, vijana wanaojichapa. Kwa mfano vijana wapo wengi wana saruni, ukuyo mokwa mokwa nangino ulobobule omo rango koba kana bachomekezi abalemile kupauka, alafu hawana kazi. Usanga mwana lesimu itale nalyakukanga akasya ele lesimu lyankopo oh haloteli kila siku 6,000 akushoshaga. Angalia kijana anayemcha Mungu, anayefanya kazi. Mambo mangapi tu? Mcha Mungu alafu anafanya ana nini? Ana kazi. Acheni kutapeliwa. Na vijana wengi siku hizi wa huku wanatafuta vijana wanaita handsome boy. Handsome boy. Unatafuta handsome boy. Mtafute. Tafuta kijana anayejitambua, mwenye heshima na anayeheshimu jamii, asiyekuwa na mapapalapa matatata, alafu ana kazi. Vijana wengi wana kazi, unakuta anajishughulisha na mitumba, anauza. Huyo ndio wa kuoa, wa kuolewa naye. Haleluya! Huyo ndio wa kufanya nini? Wa kuolewa naye. Maana maisha yanabadilika, unaweza ukakoswa pesa, watoto wakaugua. Kazi kama anakaa kazi pale, ni ana 100% ya kwenda kwenye akiba na kupeleka watoto wapi? Hospitalini. Alao na mnu nyungi nyungi ke akayela yela kana yani mwe nyezi ke nyezi, unakuja kusababisha shida. Kwa hiyo usiringe. Haleluya, usiringe, acha maringo, utachelewa. Mimi yani mimi kabisa niolewe na mtu ambaye hana elimu. Wewe una elimu gani? Tena nataka siku hizi yani mimi abange bakwendaga na maombi yagege. Mungu naomba uniletee mwanaume mwenye gari juu. Mwenye gari. Mwenye gari. Ali oluli ochalo ulio pandika pacha nulio taja lio palasana. Wasila lulo upendo. Maana loto kwake. Mwingine anasema mimi nataka. Kuna dada mmoja aliniambia kipindi sijampata yule. Anasema wewe una funguo ngapi? Wewe ule mbole. Una funguo ngapi? Nataka funguo ya nyumba nione, nataka funguo ya gari, nataka pia funguo ya ofisini. Nomwela wewe una cheti cha darasa la ngapi? Umeshamaliza la saba? Hamuna. Form 4? Hamuna. Una chuo? Hamuna. Una kalama yoyote? Hamuna. Sasa unataka funguo za nini? Acha malingo, lekaga malingo. Haleluya. Alafu pia na ninyi wazazi niwageukie kidogo. Mnasababisha watoto wenu wanachelewa kuolewa. Mtu unakuja utaka ngukitoka kwangu, alafu ule kijana unampa mahali kubwa ukumwila gasunye milioni 7 ali ukuma, alafu bitogagwa. Kwa nini mzazi usiangalie kwamba huyu kijana anamcha Mungu, ana kazi? Unajua mahela yanaisha, lakini familia unapoijenga yenyewe inadumu mpaka nini? Milele. Kwa mfano wanaochukua mamilioni 7 wanachukua, yanadumu milele hayo mahela? Yanadumu milele? Hayadumu. Na nyinyi wazazi angalieni hilo swala, mnawacheleweshea mabinti zenu kufanya nini? Kuolewa. Utako ntozi ana milioni emoni uribiri, ukutaka milioni 7. Ndio maana mabinti wengi siku hizi wanazalia ndani, maana aliyekuwa anampenda waliokuwa anampenda ameshindwa kukidhi nini? Kigezo cha mahali. Kwa hiyo inabidi watoroshane wakajenge maisha kwa sababu ya mahali kubwa. Na nyinyi wazazi acheni kupangilia mamahali makubwa. Nukudala luko betulu mwana wako nutenki numba ukule matafali Ukule mami kunda. Achana na hilo jambo. Haleluya. Achana na nini? Hilo jambo. Balance, uwe mtu wa kubalance. Kwa wewe binti, ili wanaume wakuolewe na wanaume, punguza nini? Malingo. Alafu jambo la tatu, unapoenda kumalizia, jambo la tatu, huna heshima. Mabinti wengi wameshindwa kuolewa kwa sababu hawana heshima. Yaani unaposalimia watu hautulii, unasalimia, yani unaposalimia haupigi hata magoti. Olobani, yani hawana heshima. Ulakulongalonga kanonina. Unajua Mungu nini nampenda. Yaani kadri unavyojibishana na mama yako ndivyo unavyojichelewesha kupata maisha. Kwa mfano unaambiana uko mama yako na mjibu. Unakwambia osha vyombo hivyo. Mimi mama sioshi. Kama yani mimi si, yani kila siku mimi naosha tu, mimi naosha tu. Kama wewe na kama mimi nimechoka osha na wewe. Hivi kweli hiyo ni heshima? Mama yako anakuambia nenda shambani, unamwambia mama mimi siendi. Kuna dada mwingine alimwambia mama yake, tena mama wewe ungechelewa kunizaa ningekuzaa wewe, halamia wewe, binti tu. Akamwambia mama yake nini? Halamia. Na kusalimia abanike batakishaga erwene yarikeke abanike bikishaga kekanga bikishaga ke batuja tu batuja babe minja mama gina mama jangita ore mhola mhola ule otujaga niyo, yani otujaga niyo ololaga hasi tumana ni amana ni heshima ale abanike bansigesi ba mwadira ule mhola ajira ajire yani kotigela ke kajire aminzoko mno mno wake kamna atuje hakuna gongeni ochaga omelaga. Sasa unakosea, uwe na heshima. Tamaduni yetu kwa mabinti ni kupiga nini? Ni kupiga nini? Magoti. Baba yako amekupa hela ya mboga, piga magoti mwambie baba asante. Haleluya. Baba nini? Asante. Ali abanike babiruzi kimala nabo niki babo beja. Bahati kimala kaniki. Unakoswa heshima na mbaraka wa kuolewa unapishana. Kwa hiyo lazima uwe na nini binti? Uwe na heshima, waheshimu wazazi, wasaidie kazi. Alafu jambo jingine, wewe ni mvivu wa kazi. Wanaume wanakukataa kwa sababu wewe ni mvivu wa nini? Wa kazi. Na ndio maana wasichana wengi wanaopigwa pigwa sana mimba ni wale ambao hawana kazi. Maana haiwezekani kama wewe binti unateseka na cherehani, unateseka na mishono, ujue mishono ya kushonea watu, alafu aje mvulana pale akuchukue tu kizembe akupeleke getoni. Yaani uteleze tu getoni. Wanachukuliwa ni wale ambao hawana kazi, ni wazurulaji. Maana haiwezekani unajishughulisha na cherehani, haiwezekani uko pale kwenye kasoko mjinga pale unauza nyanya, alafu aje Magena akwambie twende basi na shida na wewe. Hawezi, ila kwa sababu huna kazi unazurula zurula muda wote, lazima unakutana na majaribu, unaingia kwenye majaribu, unavunja amri za Mungu, mimba inaingia, unaanza kuhaha, mtoto unamuona mzigo, mwisho wa siku unamtupa jalalani. Mwisho wa siku unatupa wapi? Jalalani. Kwa hiyo uwe mchaka. Sasa hivi sisi kwa mfano neno mwaniko huyu nilimuuliza, nilichompendea ni kitu kimoja huyu dada. Jambo la kwanza, amesomea mambo ya injinia ya umeme. Amesomea nini? Alafu jambo la pili, amesomea mambo ya kutengeneza sabuni za maji pamoja na vipande. Hilo jambo la ngapi? Alafu jambo la tatu, anajua kushona mikeka na vikapu, yani kufuma ile mikeka na vikapu. Jambo la ngapi hilo? Alafu jambo la nne, anajua kudesign mashuka, kuyawekea maua. Mashuka makubwa anayashona, anayawekea maua. Kama unataka uandikiwe I love you my husband, anaandika pale, anashona kwa maandiko. Alafu jambo jingine, ni msusi, yani misuko yote mabibi harusi anawasuka. Ila kwa sababu anakuja kuingia kwa mchungaji, nitamwambia achana na kuzuka, au tutatafuta watu waajiri watu ili tu tunaenda tu kuchukua hela, ila yeye asifanye nini? Nitamtafutia kazi.
Amina.
Sasa huyo ni wa muhimu. Huyo hata kama nimepungukiwa anaweza kufanya nini? Kukusaidia. Ale ola otolaga mwanike ntamio yibuke. Lembwa tamile bota kunilo. Ulokenga ko tami yibu. Utafanikiwa saa ngapi? Wasichana wamekasirika. Lakini ndio uhalisia.
Uwe na kazi, haleluya. Uwe na kazi. Siku hizi vijana tunaangalia wenye kazi wa kusaidiana nao kwenye haya maisha, tunaangalia kazi. Na ndio maana wewe binti, jitahidi ushone hata cherehani, jitahidi uuze hata maandazi, jitahidi uuze hata vitumbua, jitahidi hata uwe unauza hata afikeki, au uanze kutengeneza barafu. Barafu, unatafuta barafu tu, unanunua masupadipo haya, unaweka kwenye nani, kwenye vimfukofuko vile, unawapelekea watoto pale shuleni. Unaweka tu vizuri mazingira, maji ya kuchemka unayachemsha vizuri ili asije akaleta shida kwenye matumbo ya wanafunzi. Unawapelekea pale, unaweka kakiti kako, unaanza kuuza. Au uji. Kwa mfano hii hapa Ipililo ni mama mmoja tu anayeuza uji, yuko pale, na ndio nayemuombea kila siku. Kila nikipiga magoti namuombea, na ni mama mzima na anafanya kazi. Ila mabinti wa Kisabato na wa Ipililo yani hamuna, yani muda wote wanasingizia maisha magumu. Yanakuwa magumu kwa sababu hutaki kutoka kufanya nini? Kazi. Niliwaambia hata ninyi mabinti, unaweza ukaenda ukamwambia baba yako, baba naga mtaji, hao wazee ni wazuri. Unamwambia baba naomba mtaji, unaenda unanunua visuruali vya watoto, unanunua visuruali vya watoto yao kona bananda gobonage awowola batana tomiendangu bakasimizaga matakongwaje. Sasa unatafuta technique ya kununua vinguo, unakuja unavimwaga pale, wateja wanakuja wananunua, pesa unapata, unamshukuru nani? Mungu. Unaleta hata vitambaa vya wanawake. Au kwa mfano hapa wana bakikuru hawa abinge batokiwe dosi tambalangu. Unatumia nafasi hiyo, unaangalia hapa kijijini, hapa kijijini kuna shida gani? Kuna mapungufu gani? Unaangalia mbona wazee hawana kofia, alafu jua ni kali. Hebu ngoja niende Mwanza nikalete makofia. Unafika Mwanza unanunua makofia hata ya 100,000 au 200,000, unakuta unayamwaga pale. Watachukua tu. Tumia upaa wa mtu kukuingizia nini? Tumia upaa wa mtu kukuingizia nini? Yulo. Acha kubweteka. Sasa hivi ajira ni ngumu. Serikali haina ajira. Serikali ajira haipo. Acha usitegemee ajira, utachelewa. Ajira zina wenyewe sasa hivi zinagombaniwa juu kwa nini? Juu kwa juu. Wewe mtoto wa masikini huku ukisubiri ajira utachelewa. Umesoma 6 yako, nenda Mwanza nunua maviatu, leta Ipililo hapo, weka mbele. Unapunguza nini? Kupunguza nini? Alafu jambo jingine anasema kwamba wewe sio mwaminifu kwa Mungu, wewe ni mwasherati. Kuna tubinti tumekosa kuolewa kwa sababu ya kupenda nini? Uasherati. Uasherati. Yaani yeye ni yani tunawaita ni wale ganda la ndizi. Yaani yeye yani ni mseleleko. Wakija wa makonda wa ngalabushi anaseleleka nao shwe. Kwenye majumba yaliyoisha yeye anaseleleka shwe. Kwenye mamiti shwe. Kwenye majumba ambayo hayajaisha shwe. Yaani kila mwanaume anayekuja anaseleleka naye tu. Anaseleleka naye tu. Mwenye yewebo anaseleleka naye. Mwenye gagari anaseleleka naye. Mwembamba anaseleleka naye. Mnene anaseleleka naye. Mwenye nini anaseleleka naye. Sasa hautaolewa, maana Mungu hapendi hiyo tabia. Na ndio maana kuna mabinti wengi leo na ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba hata haya masuala ya kuwa mnatembea sana na wanaume, unabadilisha badilisha wanaume, unabadilisha leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho uko na huyu. Niliwahi kumtafuta dada mmoja, hao madada wanaojiuza hawa, niliwahi kumtafuta, alikuja akaamini, tukambatiza kwenye mahubiri yangu, lakini nikamuuliza dada, nikamuuliza vipi, nikamwambia ni rafiki yangu mpaka leo na sasa hivi ni mwimbaji, anaimba sana, anaimba. Mungu alimtoa kwenye madangulo, akamtoa kwenye umalaya, sasa ni mwimbaji wa kanisa. Nikamuulizaje, dada, hivi kwa siku unapita na wanaume wangapi? Akaniambia, mchungaji, yani ninapoamka asubuhi mpaka ikafika ile saa 12 nimetembea na wanaume 10. Alafu ile saa 12 mpaka ile saa 6 usiku kufunga maduka nimetembea na wanaume 20. Alafu cha ajabu alichonisikitisha yule dada, nikaogopa, anasema si unaona zile, si unajua zile ile pocket wanaziita pocket zile, Wale wataalamu zile za sijui nisemaje, nisije nikaleta shida, nisije nikaleta ukali wa maneno. Nisemaje mwalimu, nitumie lugha gani? Zile nikitumia kinga nakosea? Nakosea? Haina ukali wa maneno. Ile pocket ile inapokuwa ile wanapo ile manii inapotoka kwa mwanaume, wanachukua, kuna sehemu wanachukua zile manii wanazimwaga, wanaziweka pale, alafu kuna waganga wa kienyeji wanakuja wanazinunua. Wanapozinunua wanazikamua kwenye machupa, wanazikamua, wanazikamua, wanazinunua. Wanapozinunua wanakwenda kuzitengenezea mazingara yao, na ndio maana ukashangaa hupati mimba, hupati mimba, hupati mimba, hupati mimba, au unakuwa na mashida shida tu yanakuja kuja tu, mara inaibuka hili, mara inaibuka hili, mara wachumba wanakuja wanatoweka, mara wana nini, kumbe ulishatengenezewa kule, ulishatengenezewa kule, zimechukuliwa damu zako zikafanyiwa mazingara, na ndio maana unateseka. Na ndio maana hata wanaume wanaopenda sana kunani mambo yao mara nyingi hayanyoki, wana mikosi, maana unayelala naye yule unashangaa pengine alilaaniwa na mama yake, alimpiga mama yake, amegubikwa na madawa ya kulevya. Sasa anavyokuja kujichanganya kuchukua ile joto, lile joto linapoungana joto lako linaenda linaasili, linakuwepo mikosi fulani. Na ndio maana unapotaka kufanya biashara haiendi, unapotaka kuolewa wateja wa kukuoa hawapo, maana tayari kuna mamikosi unatembea nayo. Na ndio maana epuka sana swala la kubadilisha badilisha wanaume. Epuka, utapata mikosi, utashindwa kuolewa na faida hamna. Tulia uwe mwaminifu. Haleluya. Tulia uwe nini? Mwaminifu. Ogoba malapi ipelelwa hapo. Utoma kena ule nangu. Nekene mtamano ko binansi mama. Yaani mabinti wa sio wa huku wa kule. Hawana, yaani ukimtongoza kidogo, yaani siku hizi hatuchoki, yaani siku hizi hatutumii nguvu. Maneno mawili tu binti. Aya. Aya jamani, wapi sasa na ni lini? Yaani hana mambo mengi. Lakini mabinti wa zamani, kuna mabinti wa zamani watakuja kujieleza kesho Ijumaa hapa, Ijumaa siku ya kutambua wazee. Wanasema yani ukimuita tu anakuangalia. Anakuangalia kwamba kwanza anakuangalia, lakini sasa hivi mabinti wa siku hizi ukimuita tu tayari ka mkono. Unasemaje? Jamani. Hivi una namba yangu? Una namba yako muina nanali. Unaingia kwenye matatizo bule bule. Shindwa hiyo tabia kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi tuishie hapo, tuishie hapo kwa haya machache. Kwa hiyo binti, hii semina ni ya muhimu, inakusaidia ujitambue na thamani yako. Haleluya. Utaolewa na Mungu atakusaidia ikiwa utafuata misingi ya neno la Mungu na maagizo ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Tutamalizia jioni, usiku tutamalizia, alafu baadaye tutaingia wavulana, maana wavulana nao wana dozi zao. Haleluya. Bwana atubariki sana. Basi tuweze kupata tuombe kwa ajili ya kuombea hawa mabinti. Hebu sasa mabinti wote simameni kwanza. Simameni tuwaombee. Simameni, simameni tu huko huko. Simameni tu. Niliwahi kuombea sehemu fulani mabinti waliolewa wote. Wote. Yaani waliolewa wote. Mpaka leo wanashukuru sana. Na lile kanisa limekuwa likiendelea kuozesha wakati lilikuwa haliozeshi. Kwa hiyo simama kwa uaminifu mabinti wote ambao mmefika hatua ya kuwa watu wazima na mnahitaji Bwana awasaidie. Mabinti wote abalo kipie, simama basi. Hata kama unasoma huko shule ya msingi, sekondari, wewe ni binti. Wewe ni binti. Watu waombee sasa. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya hili somo fupi Linalotambua thamani ya mabinti. Bwana, tunaomba wakakuwa wamelisikiliza, wajaze Roho Mtakatifu Mungu wa mbinguni, wakafata maagizo yako. Hata kama walikosea Mungu wakafanya uasherati, wakaanguka kwenye uzinifu, wewe Mungu ni mwenye huruma, wewe Mungu ni mwenye rehema. Watazame kama mabikira safi, maana ndani yako umewaruhusu waingie. Bwana, usiwatazamishe kwamba wamekosea sana wakakuogopa, bali Bwana, kupitia maombi haya wajaze nguvu ya pekee, ili Bwana waone kuwa ni mabikira, hata kama walikuwa wamefanya kosa wakavuruga usichana wao. Wewe Mungu uliwafiria pale msalabani, uliwasamehe, na kupitia kifo chako uliwakubali na umewaandalia makao mbinguni ya kwenda kuishi. Hata kama wamezalishwa Baba, wamezalishwa kwa bahati mbaya, wanaume wamewaacha, wanalea watoto, Bwana wewe bado ni rafiki yao, wasaidie kuwalelea watoto hao. Nani ajuae Mungu hao watoto? Yawezekana ni wachungaji, yawezekana ni maaskofu, yawezekana ni madiwani, yawezekana ni walimu na madaktari. Bwana wasaidie sana hawa wamama waliozaa ndani, kwa kuwa Mungu wewe ni mwenye rehema, watunzie watoto wao, wajaze mibaraka. Lakini Mungu, ondoa roho ya uvivu kwa mabinti, roho ya kulalalala tu Bwana ikemee kwa jina la Yesu, bali waongoze wakaombe mitaji kwa wazazi wao, na wazazi wawapatie, waje wajishughulishe ili wapate pesa, waepukane na majaribu ya kupewapewa vipesa na wavulana. Bwana wasaidie mabinti hawa, hata kama baba wanahitaji kuolewa na shetani amewafunika wasiolewe, shusha damu yako iliyomwaga pale msalabani ikawatakase sasa, ikawatakase na kuwasafisha. Kuanzia mahubiri haya wakaanze kuonwa, wakaanze kuchumbiwa, wakaanze kuolewa, kila mmoja akawe na familia. Mwaka kesho majira kama haya, mabinti waliosimama hapa Bwana wakachumbiwe, harusi zikapatikane, ili jamii furahi na Nzengwe ikashangilie, maana imeozesha. Bwana wafanye kuwa watulivu, waondolee malingo, waondolee kujiona, waondolee kujisifu, bali wafanye kuwa wanyenyekevu, watiifu mbele za mbingu na mbele za wanadamu. Wabariki mabinti zetu hawa, wafanye wajiajiri, waondolee roho ya kutegemea kuajiriwa. Baba, wafanye wajiajiri, maana ajira ni ngumu mno. Baba, waepukane na mambo ya kusubiri ajira. Tunaomba wasaidie watoke kufanya kazi, waondolee woga wa kwenda kuuza uji, waondolee hiyo woga, waondolee woga ya kuuza karanga, waondolee woga ya kuuza mandazi, waondolee woga wa kuuza vitumbua, waondolee woga wa kuchoma mahindi, waondolee woga Baba, kaukemee kwa jina la Yesu. Utakapofanya hivyo, jina lako litukuzwe. Tunaomba na kuamini, tukiamini umewakubali, tukiamini umewasamehe, tukiamini umewafanya kuwa mabikira wapya mbele za macho yako, kwa jina la Yesu, amina. Bwana wabariki sana.